Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Kwa sasa wasanii wengi wamekuwa wakifanya virtual concert, yani shows kwa njia ya mtandao kutokana na kushindwa kukutana na mashabiki zao, na hii ni kutokana na kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya corona. Uncle Snoopy ametangaza kufanya virtual concert siku ya Ijumaa Februari 19, na utofauti wa show hii ni kuwa itapatikana kupitia mtandao wa Tidal na mtandao wa Oculus pekee.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Clubhouse application ni mtandao wa kijamii kama ilivyo kwa Twitter, Facebook, WhatsApp ama Instagram, na utofauti wake ni kuwa huu ni mtandao ambao watumiaji wake hufanya mazungumzo kwa njia ya sauti pekee na unapatikana kwenye simu za iPhone pekee. Mtandao huu umekuwa ukitumiwa na watu wachache sana, hasa watu maarufu, na pia wanalipwa pesa ndefu kama sehemu ya kuwavuta watu wengine kuweza kuutumia. Bilionea Elon Musk kupitia mtandao wa Twitter ameweza kuthibitisha kwamba atafanya mazungumzo ya live na rapper Kanye West kupitia mtandao huu. Hakusema mazungumzo hayo yatafanyika lini na watazungumzia nini, lakini mtandao huu unamruhusu mtumiaji yoyote kusikiliza mazungumzo ya watu wengine kihalali kabisa. Hivyo tutajua ni nini ambacho waliweza kuzungumza Elon Musk pamoja na rapper Kanye West.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Mwanamama toka Texas mwenye umri wa miaka 63 amedhulumiwa kiasi cha dola 100,000 kwa mtu aliyedhaniwa ni Bruno Mars. Mwanamama huyo amedai aliingia kwenye mahusiano na mtu aliyedhani kuwa ni msanii huyo kupitia mtandao wa Instagram, na kumbe akaunti aliyokuwa anaitumia Bruno Mars feki ilitengenezwa mwaka 2018 na kuwa katika kipindi cha mahusiano yao ya mtandao au kuwahi kuonana zaidi ya Bruno Mars feki kumtumia picha za Bruno Mars halisi na kudhani ya kuwa ni msanii huyo. Baada ya mahusiano yao kukolea, Bruno Mars feki akamwomba fedha mwanamama huyu kiasi cha dola 10,000 na dola 90,000 ambazo zote zilitakiwa kutumwa kwenye akaunti tofauti, huku akimwambia kuwa alihitaji fedha hizo ili aweze kucancel tour ambayo alikuwa akiifanya kama sehemu ya compensation ili aweze kupata muda wa kuvinjari na mama huyo. Dola 90,000 ziliwekwa kwenye akaunti yenye jina la Chinedu Ozun, huyu ni Mnigeria, na akaunti ya pili aliyotuma dola 10,000, akaunti hiyo ilikuwa na jina la Basil Ahmad. Watu hawa wawili Ozun pamoja na Amadi tayari wamekamatwa, na kwenye uchunguzi Amadi amedai kwamba anamfahamu Ozun, lakini Ozun amemkana Amadi. Polisi toka Texas wamedai kwamba hawa ni mascammers, yani matapeli wa mitandaoni, na wanafanya uchunguzi kufahamu genge lao.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Msanii Davido amefikisha followers milioni 19 Instagram na kuwa msanii wa kwanza Afrika kuwa na idadi kubwa ya wafuasi kwenye mtandao huo, akifuatiwa na Yemi Alade mwenye followers milioni 13, Tiwa Savage mwenye followers milioni 12, Wizkid Ayo mwenye followers milioni 11.8 na Diamond Platnumz mwenye followers milioni 11.6. Hawa ndo artists ambao wana followers wengi, though bwana Davido ndo yuko makilometa.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rapper Offset ni mume wa female rapper aitwaye Cardi B na rapper Quavo ni mume wa female rapper aitwaye Swati. Hiyo ni familia ya Migos. Sasa kaa tayari kwa ujio wa collab kati ya Cardi B pamoja na Swati. Hayo yameweza kuthibitishwa na dada wa Swati aitwaye Hennes kupitia Instagram Live. Mwezi mmoja uliopita Swati alisema kuwa yupo tayari kufanya collab na Cardi B na kuwa anaamini itakuwa ni hit. Na sasa mzigo huo upo tayari. Kaa tayari kuona kombo kati ya wake wenza Mrs. Quavo pamoja na Mrs. Offset. Ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni Simulizi na Sauti, SNS.